Yes, haleluya. Mungu akubariki sana mahali popote ulipo na mahali popote unaponifuatilia. Leo nataka nikatoe darasa la kuedit video kutumia application ya InShot. Ziko application nyingi, kuna KineMaster, kuna Video Maker na zingine zingi, lakini mimi nitaenda kuelekeza kutumia InShot kwa sababu mimi ndo nayotumia kuedit katika video zangu. Moja kwa moja utaenda katika Play Store, Google Play Store. Ukifika hapo utasearch InShot. InShot kwa ajili ya kueditia video. Nadhani hii hapa unaiona. Hii hapa ndo application yetu InShot, mimi ambayo natumia kuedit video. Ukisha install basi unakuja hapa. Ukisha install unakuja hapa, unaingia kwenye new, utaselect video unayotaka kuedit. Utaselect video unayotaka kuedit. Kwa mfano hapa kuna video nyingi, kuna video nyingi. Huenda una video nyingi ambazo umezishoot. Sasa unataka uchague, unaweza uka hold, kisha hold ina
Walikuwepo maaskofu lakini
Yes, tufanye hii hapa nataka nikaiedit leo. Basi na select alafu nabonyeza tick hapa chini. Inaleta moja kwa moja hapa, lakini hapa kwa pembeni upande wa kulia unaona kuna kalogo ka InShot, pia kuna ka X, maana yake unaweza ukaitoa. Kisha ibonyeza hapo na free remove, na maana hii hapa logo unaweza ukaitoa hata bila kulipia. Application zingine hadi ulipie ndio unaweza ukatoa hiyo logo. Kama hujailipia basi hiyo logo inabaki kama tangazo la application yao. Lakini hapa ina free remove kama hivi, imeshatoka, hatuioni logo tena hapo. Basi twende hatua ya kwanza kabisa, lazima ubalance mwanga. Kwa mimi nazungumzia mimi, huenda kuna hatua nyingine ambayo labda unaweza kuanza nayo, lakini mimi binafsi naanza kubalance kwanza mwanga. Na balance ya wapi mwanga? Kuna pia vitu vingi viko hapa, kuna vitu vingi, kila kitu hapa kinafanya kazi yake, vyote mnavyoviona vinafanya kazi, lakini kwa leo nitaenda kuelekeza vitu muhimu sana kwa unayetaka kuedit. Jambo la kwanza kubalance mwanga, ingia kwenye filter. Kisha ingia kwenye filter, hapo kuna effect, kuna AI effect, alafu kuna filter. Okay. Hizi hapa ziko hivi kwamba ukichagua unachagua kile ambacho kimeshasetiwa, lakini hatutaingia huko, tutaingia hapo kwenye adjust. Adjust wewe utachagua kitu gani upunguze, kitu gani uongeze. Ngoja tu cancel kwanza hapa. Unabonya hapo original, na maana tunakata kile ambacho tumekiedit. Tuje kwenye adjust. Adjust, jambo la kwanza hapo kuna brightness, kuna mwanga, kuna contrast, kuna warmth, sijui nini, vitu vya kutosha hapo vipo, kuna tint, kuna saturation, vitu kila kitu kiko hapa. Vyote hivi vinafanya kazi kwa kila kitu. Ila hatuvijui majina ndio maana tunangatangata ulimi. Kikubwa tu ujue kitu gani unachokifanya. Hii application haihitaji usomee, inahitaji tu utundu. Haihitaji usomee, inahitaji tu utundu. Yeah, na application kutengeneza video nzuri ni wewe namna ya kuchukua muda mrefu kujifunza, kujaribu jaribu kwamba hichi kinafanya nini, hichi kinafanya nini. Kwa mfano wengine unakuta hakunifundisha mtu, lakini unakuwa unajiongeza kwamba nikibonya hapa kitu gani kitatokea, nikibonya kwenye lightness kitu gani kitatokea. Kwa wewe utakuwa unajiongeza, lakini twende tu nikupe mwanga. Brightness hapa na balance mwanga. Kwa mfano sehemu uliposhutia clip au uliposhoot hiyo video yako hapakuwa na mwanga wa kutosha, basi utaongeza mwanga. Kwa mfano hii tunaangalia,
Walikuwepo maaskofu lakini habari ya mjini akawa kijana anaitwa Yesu.
Basi hii nitaongeza mwanga kidogo. Ngoja nipunguze sauti. Ya, nitaongeza mwanga wake original ni hapa. Nitaongeza mwanga kidogo. Nikitoka hapo, kwa sababu nimeongeza mwanga kidogo, nitakuja kwenye contrast. Contrast hapa inafanya video yako iwe na mkazo, yani ni kama iwe na muonekano fulani wa kukaza rangi, ni kama tunakazia rangi, sijui nitaeleweka kwa namna hiyo, lakini kazi yake ni hivyo. Ya, kuna hivi inakuwa tu nyepesi, lakini ukiweka hivi kidogo inakuwa nzito nzito, maana kila kitu kinakuwa kinaonekana kwa usahihi.
Yesu hakutoka na jina la mchungaji, askofu, nabii. Alitoka tena jina Yesu wa Nazareti.
Tunakuja hapa hapa kidogo naweka rangi fulani smooth au soft fulani hivi mahali karangi fulani hivi beauty.
Alitaja Yesu na alikotokea. Alitaja Yesu na aliko mpaka jina la baba yake ambalo mara nyingi ndio linadhibika.
Alafu kuna tint. Tint hapa kuna kijani, ukija upande wa huku ni kijani, lakini kwa sababu ya maeneo tulikoshutia video utaona kijani, lakini kazi ya hii tint ukileta kushoto inakuwa na ukijani mwingi.
Davidika Kangole mpaka tuweke na mbele ile ndio unakamilika. Kangole si Kongole.
Kwa kama ni sehemu umeshoot kuna location kuna kijani, basi utakuta kijani na kwa kutosha.
Davidika Kongole. Yesu jina la anayeitwa baba yake lilikuwa alifiti, kwa sababu pia hakuwa baba.
Lakini kwa sababu location tuliposhutia video yetu haisupport ukijani, basi tutaiongezea kidogo. Kuna namna fulani kama pink fulani.
Kuna hivyo, lakini tukija hapa kwenye situation, kwenye situation hapa mara nyingi mimi ndo huwa natumia kwa sababu ina balance kila aina ya rangi.
Eti Yesu Yusufu. Sasa nadhani unafahamu hata sisi ambao mama ambao mama yenu akujitokeza wanawapaka hata jina la wajomba.
Kwa rangi yote ambayo inakuwepo kwenye video yenyewe ina balance, inaweka size. Lakini pia kuna beauty fulani pia inakuwa imemixiwa mle ndani. Okay, tuendelee mbele. Hapo hivi vingine naruka havina maana sana au mimi huwa sivitumii.
Wanawapaka hata jina la wajomba ili kikubwa tu uwe na kauzito.
Huenda vitakuwa na maana kwa matumizi yako binafsi, lakini kwa mimi huwa sivitumii.
Lakini jamaa alitoka na jina moja tu, single name, Yesu.
Vyote hivi vya kuseti.
Wakiongeza lingine, Yesu wa Nazareti.
Kila ukiseti kuna mabadiliko unakuwa unayaona. Lakini mimi sitazungumzia hivi kwa sababu mimi mara nyingi huwa sivitumii. Tunakuja hapa kwenye highlight.
Maaskofu wakafika wanahangaika, ona watu wengi wanamsubiria, nyinyi maaskofu kaeni,
Kwenye highlight hapa ni mwanga, kwamba labda video yako umeshoot kuna sehemu na mwanga mkali sana. Kwa ukija hapa kwenye highlight unaweza ukapunguza mwanga ukawa chini, punguza mwanga ukawa chini au ukaongezea mwanga.
watakuja. Ona watu wengi wanamfuata, wengi wanamsubiria, ana jina moja tu, Yesu, lakini anafahamu kaja duniani.
Lakini mara nyingi highlight ukiongeza sana inaharibu kwa sababu inakuwa na ile mianga isiyokuwa na maana kwenye video. Basi kwa sababu video yetu iliposhutiwa hapa haihitaji kuongeza, tunapunguza kidogo, tuna balance.
Hoja ya msingi ni hii. Paulo, kwa nini uwe ni mzaliwa wa kwanza?
Pia kuna shadow. Shadow hapa ni kivuli kama kagiza fulani.
Kwa nini uwe ni mzaliwa wa kwanza? Moja. Kwa nini ajipe
Kwa mfano ngoja tupause. Umeona kazi ya shadow. Kwa ukipunguza inaweka kivuli sana, lakini ukiondoa basi inapunguza kimvuli. Lakini pia wakati mwingine jifunze, unapokuwa umeshoot video inategemea unavyo edit, inategemea na mazingira uliyoshoot. Kwa mfano hapa tukisema tutoe kabisa shadow, picha zake zinakaa vibaya. Umeona kama hivyo watu wanavyoonekana hawakai vizuri, lakini kuna sehemu kishoot quality pia hapa ni mwanga mchache. Ukishoot sehemu na mwanga mzuri, basi ukitoa hii shadow inakuwa imekaa vizuri zaidi. Basi tuendelee. Kwa kazi ya hii ni kutoa kimvuli au kuongeza kimvuli kama hivi.
cheo na nafasi?
Basi hii tutaiacha hapa. Kuna color hapa ni aina ya rangi. Kwa mfano video umeshoot kwenye kijani, basi utabalance kijani kilichopo hapo.
Wote watakaoamini baadaye, mimi nitakuwa kielelezo chao.
Kama ni rangi gani hiyo, njano sijui, basi kuna balance.
Na ni kweli mpaka leo,
Lakini hivi mara nyingi mimi situmii, kwa tunaweza tukaweka 2x kwamba kisi apply chochote.
baada ya Yesu aliyesema mimi ni njia, inafuata ni Paulo anasema mimi ni njia.
Kuna hapo huwa kuna hiyo rangi zake ni hivyo.
Anaweka kwenye maeneo mengi, anasema mnifuate mimi.
Ya muda mwingine unajiongeza mwenyewe kwamba ukibonya hichi kinaleta ladha gani kwenye video yako, unataka iweje.
Aongeze hata kama mnavyomfuata Kristo. Aliposema kama mnamfuata ni pamoja tu. Pote anasema nifuateni mimi, nifuateni nyinyi.
Hii hapa inaweka ukungu pembeni, kakimvuli fulani kwa mbali, sio kama mtakaona.
Ni ugugo tu hilo, nifuateni mimi. Utaliona kama
Umeona? Kwa hiyo kanatengeneza kama pembeni kote kunakuwa na kakimvuli, lakini haina maana sana. Okay, nimetoka. Tuendelee na kipi hapo? Nadhani kwenye upande wa huku ni kama tumemaliza. Kuna champagne inatengeneza kama mng'ao fulani video, kama kitu fulani kana nyinginya nyinginya kama kioo fulani, lakini huwa hainaga maana sana.
mara tano. Haiongezi kama nifuateni mimi, acheni na Yesu, acheni na nani.
Pia kuna
Mimi ni kielelezo cha wote watakaoamini.
film grain inaweka tu makungu makungu na haribu tu video, haina maana sana. Kuna grain pia hapo, pia na yenyewe inaweka tu makungu makungu kwenye video, inaweka mapicha picha.
Lakini jamaa alijiweka kwenye nidhamu binafsi ya kwamba wao kuna kitu watafanya,
Nimalizie hapo kwenye vipengele. Cha kwanza cha msingi kwenye application, chunga sana lightness, balance mwanga, contrast, kukazia picha inaonekana imekaza sana hata kama ilikuwa haionekani vizuri.
mimi wataishia kuona vumbi. Hebu nisome kidogo Wakorintho, some kidogo.
Kwa mfano video labda uli zoom sana kwa mbali alafu inapoteza ile ubora. Kwa hiyo ukikazia hapo kwenye contrast video inaonekana vizuri kwa sehemu hata kama ulizoom ikiwa mbali. Kwenye tint hapa pia unaweza kubalance, ila sehemu za vipengele muhimu kwenye lightness, kwenye contrast alafu na kwenye saturation. Hizi ni sehemu ambazo video yako ukigusa hizi sehemu basi inakuwa imekamilika. Sio lazima uchezee na kila kitu viliopo huku mbele. Pia kwenye highlights, kama sehemu ilikuwa na mwanga mkali unaweza ukabalance. Nitoke hiyo sehemu. Hapo tulikuwa kwenye kubalance rangi. Nikiwa sijatoka hapa nimalize kabisa. Huenda clip ulizikatakata. Huenda clip ulizikatakata. Unapopiga tiki hapa kuna sehemu itakuletea tiki mbili upande hapa napo click itakuletea tiki mbili na kuambia apply all clips. Utabonyeza hapo apply all clips alafu unabonya tiki. Maana yake clip zote ulizokatakata kama ni location moja inakutengenezea mwanga wa aina moja. Okay, tumeelewana. Kipengele cha pili ni kukata. Tuje kwenye kukata. Unakataje clip? Unataka sehemu nyingine isionekane. Ngoja tuongeze sauti.
Walikuwepo maaskofu, lakini habari ya mjini akawa kijana anaitwa Yesu. Walikuwepo maaskofu, lakini habari ya mjini akawa kijana anaitwa Yesu. Yesu
Sasa nataka hao waliopiga makofi, makofi yao yasisikike.
Yaani aongee tu mhubiri, alafu wanaoshangilia tutoe ako ka kipande. Okay. Cha kwanza hichi ki application cha kukata ni hiki hapa, kimeandikwa split. Hiki hapa. Hiki ndo kazi yake ni kukata. Ukibonya hapo kinakata. Na amekuwekea hapo mfano kwamba kinatenganisha kati ya clip moja au nyingine. Sasa twende kazi tuone.
Walikuwepo maaskofu, lakini habari ya mjini akawa kijana anaitwa Yesu.
Hapo hapo nakata. Ameishia habari ya mjini ni Yesu.
Yesu.
Hapa naanza kuongea, narudi nyuma kidogo. Hapa nakata tena. Sasa aka kipande ka katikati ndo ameshangilia watu. Kwa hiyo baada ya kukakata, nimekakata sehemu mbili. Nakatoaje? Na delete hapo. Ukisha delete kinakuwa kimejiunganisha kama hivi.
Akawa kijana anaitwa Yesu. Kutoka na jina la mchungaji
Kuna sehemu imekaa vibaya, sio kama nielewa hapa.
anaitwa Yesu. Kutoka
Ameingia juu kwa juu mhubiri, haitakiwi hivyo. Tunarudisha kidogo akamshale kidogo.
anaitwa Yesu. Yesu akutoka na
Yes, kama hivi.
habari ya mjini akawa kijana anaitwa Yesu. Yesu akutoka na jina la mchungaji, askofu, nabii, alitoka tu na jina la Yesu wa Nazareti.
Kuna hii sehemu anahema kidogo mhubiri, tunakata na yenyewe tunaitoa.
Alitaja Yesu
Okay.
wa Nazareti. Jina la Yesu wa Nazareti.
Nakata tena hapa. Sasa ukiwa umekata tudogo tudogo kanaweza kukupa shida usione, ndio maana na zoom. Ukishika hivi, nadhani nimeweka vidoti inaonyesha utu vidoti ni vidole. Kinapogusa kidole, kwa hiyo na zoom. Nikizoom hii clip ya katikati inaonekana kwa ukubwa, lakini niki zoom in inakuwa haionyeshi vizuri, na zoom out kama basi akanakafuta. Alafu tunaona
Alitaja Yesu wa Nazareti. Alitaja Yesu na alikotokea. Alitaja Yesu na
Okay, kifupi kuhusu kukata, inayokata ni hapa, kazi yake ni kukata. Lakini pia kuna kudelete, kuna volume, kuna kuadjust volume. Kwa hiyo tukibonya hivi, kwa mfano haka kipande nimekata, kuna makosa yanaweza katokea, ukawa unatengeneza clip yako either ni movie au ni nyimbo. Tuchukulie clip labda tu au ka movie. Kuna vipande kama vingapi? Viko vitatu. Okay, tunaongeza volume kwenye hichi kipande iwe mwisho. Ile apply nilikuelekeza mwanzoni, hii hapa kuna tiki mbili. Volume denoise apply to all clip. Kwa hiyo tunabonyeza all, na maana yake hizi clip zote tatu zitakuwa na sauti ya juu. Ila kama nita apply tu hii peke yake moja, nikaongeza sauti, alafu hizi zingine nikaziacha, zitakuwa na sauti tofauti. Kwa hiyo nikishabonyeza hapo kwenye volume na apply zote, kwa sababu nataka zote ziwe na sauti ya juu. Kuja kwenye kukata, nadhani umenielewa. Kuna sehemu imeandikwa background. Hii background lazima nitatoa clip nyingine itakayozungumzia kutoa background. Lakini pia kuna speed. Unataka iende pole pole, kuna sehemu ya kuadjust. Tunataka iende, okay, nimepunguza sana.
David Kakombora.
Nataka iende haraka na sogeza.
Yesu jina la baba yake ilikuwa
Nikaongeza zaidi speed. Okay, turudishe kwenye original yake hapo kwenye point. Hiyo kwa nini? Speed unaweza kutengenezea labda movie, kuna sehemu tukio nataka liende slow motion, basi itahusika ya speed. Tukija hapo kuna animation. Animation namna ya kuingia clip moja baada ya nyingine hivi.
Alitaja Yesu.
Kama
Alitaja Yesu. Alitaja Yesu.
kuna in namna kuingia, kuna out baada okay.
Alitaja Yesu. Miguu. Miguu.
Imalizeje
Miguu.
kule mwishoni.
Miguu.
Hapa inakuwa ina
Alitaja Yesu na alikotokea. Alitaja Yesu na alikotokea.
Tukate tusitumie zote. Hii loop inafanya video iwe na cheza cheza muda wote mwanzo mwisho. Kombo hii inaelekeza,
Alitaja Yesu na alikotokea.
lakini pia hata mwishoni itaweka namna fulani ya utokaji na uingiaji. Okay, tumalize hapo. Kwa kazi ya hii hapo animation, namna ya kuseti clip, namna inavyoingia na namna ya kutoka, itoke kwa madoido gani. Kuna sehemu ya crop. Crop ni kupunguza, ni kucrop. Nadhani hapa haina shida, bila shaka una crop baadhi ya picha. Labda nataka tu atokee tu mzee peke yake, una crop picha, una save. Lakini hata video una uwezo wa kucrop. Ngoja sisi tusicrop kwa sababu video yetu imekaa vizuri. Okay. Kingine hapa cha muhimu sana, cha muhimu sana, cha muhimu sana ni vitu vingi, lakini kwa leo ngoja nizungumzie tu vichache. Nikumbushe haraka haraka, tuna adjust mwanga. Kisha adjust mwanga, kuna sehemu kukata clip. Sehemu ya kukata clip ni hapa kwenye split, sehemu ya kukata clip, lakini pia kuna sehemu hii hapa pip, na sehemu nyingine nitaelekeza kwenye upande wa background, namna ya kutoa background. Sasa tufanye hii hapa, ndo tumeshamaliza kuedit. Kama kuna swali lolote hapo hujanielewa, unaweza ukauliza kwenye sehemu ya comment, alafu mimi nikakuongezea. Kwa kumalizia kipengele cha hatua ya kwanza, tunaweza tukaongeza kama muziki. Kuna sehemu nakuta mtu anaongea alafu kuna ka sound fulani kanapiga kwa umbali. Mimi kuna sound zangu ambazo nimezitengeneza, ngoja nizi search tu hapa kwa haraka haraka. Kuna hizo. Sasa zingine hapo ni za kwenye movie, kwa hiyo ngoja niweke sound ambayo nimetengeneza special kwa ajili ya kwenye nabonyeza use, alafu na balance sauti. Sauti haitakiwi iwe juu kuliko clip. Unakuta mhubiri ameshoot clip, unakuta mtu ameshoot clip alafu sauti ya back vocal au back sound inakuwa iko juu zaidi ya anapoongea, kwa hiyo inakuwa ni makosa. Kwa hiyo hapo tutaweka sauti chini hapa, volume 5.
Walikuwepo maaskofu, lakini habari ya mjini akawa kijana anaitwa Yesu.
Haisikiki.
Yesu hakutoka na jina la mchungaji, askofu, nabii, alitoka tu na jina la Yesu wa Nazareti. Alitaja Yesu na alikotokea. Alitaja Yesu na aliko mpaka jina.
Okay, tukishamaliza hapo tunapiga tiki. Tunapiga tiki. Lakini ngoja nitoe sauti kwa sababu mahubiri yalivyo na sound haviendani. Lakini hapo nilikuwa tunakuelekeza sehemu ya kuchukulia music, sehemu ya kuchukulia sound unayotaka iwe nyuma ya clip. Kuna sehemu ya effects, kuna rekodi, manake unaweza ukarekodi wewe mwenyewe moja kwa moja cha kuongea. Yaani uka umerekodi direct kitu unachotaka uongee, aidha unaelekeza kitu kwenye hiyo clip alafu kashoot. Kuna effect hapa, kuna sound ambazo zinakuwa za humo humo ndani. Ziko hapa. No network, zinahitaji network ili ku apply. Kuja tuendelee. Nadhani umeshanielewa. Sehemu ya music, ukija hapo unabonyeza my music, unaingia kwenye faili lako ulikoweka sound unayotaka ikae kwenye hiyo clip, basi una select, unajaribu kuplay,
Deogratias Festo.
Ndio.
Tukawa
ukabonyeza use. Kwa hiyo kwa hapo tuishie hapo. Nadhani umeshanielewa. Sehemu nyingine ya msingi sana, ya msingi sana, nadhani kwa hapa nitakuwa nimeshaeleweka. Haya, basi tunakuja kusave. Ukishabonyeza save, hapa ndo kuna sehemu ya kuconvert. Unataka video yako iwe quality kiasi gani? Cha kwanza mimi naweza nika change hapa refresh rate, nikapunguza ikawa mwishoni kabisa hapa. Labda tufanye hivi. Ilikuwa 60. Kuna MB 1438, kwa hiyo hapo ni kama GB moja na MB za kutosha. Kwa hiyo tunapunguza. Tukibonyeza refresh rate 24 inakuwa 1153. Tunakuja hapa juu tunapunguza, kuna HD 1080, kuna 720, kuna 480.
Kwa hiyo hizi hapa unapunguza wewe mwenyewe. Pia kuna 2K, kuna hadi 4K. Inaweza ikasave video ikawa na quality wa 4K. Sasa hapa unaweza ukapunguza kwenye plus hadi 360. Kwa nini 360? Video ya 360 inakuwa na MB chache, lakini pia quality haitaharibika sana. 360 au 480. Hii 480 quality yake inaongezeka kidogo, lakini kwa sababu ya kusave bando tusitumie MB nyingi, tutasave 360. Unajiandikia mwenyewe hapo nataka iwe na quality kiasi gani. Unapiga okay, unakuta kutoka kwenye 1000 zimepungua mpaka MB 180 na 191. Basi tuna save. Ukishamaliza kusave basi utaiona kwenye sehemu husika, lakini tu cancel. Naunganisha hii video moja kwa moja na namna ya kuseti background. Ngoja ni cancel. Haya, twende. Nataka nitengeneze background kwenye video. Jambo la kwanza, tafuta sehemu yenye background. Tafuta sehemu yenye tafuta kwanza kitambaa cha kijani. Tunapozungumzia background ni ile picha itakayokuwa inaonekana nyuma ya video yako. Sasa basi, kwa mfano kuna hii video iko
Alipo
hii hapa, video ya majaribio. Hii video imeshtua nyuma ya background ya kijani. Kwa nini kijani? Kijani ndio rangi pekee ambayo kwenye utoaji wa background inatoa kwa urahisi. Nadhani umenielewa. Hichi kitambaa nyuma ni aina ya polyester. Ukienda kwa muuza vitambaa mwambie nataka kitambaa polyester, ni kinauzwa 2500, ila inategemea na baadhi ya maeneo inaweza kuwa bei tofauti, lakini ni kitambaa cha bei ndogo na ni kizuri kwa background. Background weka kitambaa cha kijani, kitakusaidia kutoa background kwa urahisi. Tumeshapata clip yenye background. Sasa tunatoaje? Unakuja kwenye video, hapa kuna sehemu ya picha. Ukichukua sehemu ya picha haitakuwa video, itakuwa ni picha tu una edit. Hilo ni somo lingine. Tuje kwenye video. Unakuja video, new, afu kwenye new hapa juu tukishaingia kuna sehemu ya picha. Sasa ndo unakuja kuchukulia huku picha, nataka nyuma background yako iwe nini? Hebu niangalie hii picha imekaa vipi. Hii haiko sawa. Nichukue background, okay. Tusipate shida, kuna sehemu ya background zangu nimeziweka. Background hizi ni picha lakini ni background. Background za picha kama hii, okay. Usishangae hawa wananchi nilionao humu, watu ambao naweka kwenye thumbnail kwenye baadhi ya sehemu. Okay, nichukue background yoyote ile, kwa mfano labda niweke hata hii hapa. Okay. Ukihold inakuonyesha namna ilivyo, ila ukiclick mara moja unakuwa select. Nimesha select hii hapa, afu napiga tiki. Ngoja, kuna kazi tulikuwa naifanya. Naanza upya. Tunaingia hapo kwenye video, unakuja new, unaingia photo. Hata kama itakuwa imekuwekea hapo, unaingia kwenye photo. Kama unataka background yako iwe ya picha. Na sasa hapa mimi nimekuja kwa sababu kuna faili langu binafsi ambalo linakaa na background. Kuna select, labda niweke hii hapa kwa sababu najua. Haya, nimekuambia utatoa aka utaremove aka ka icon kasiwepo hapa. Tukasubirizia katoke. Yes, tumeshamaliza. Sasa hii ni background yangu, nairefusha kwanza. Clip labda ina dakika ngapi? Ina dakika 2. Unaona vidole vinafanya hivi, na maana na zoom ili kawe kadogo iwe rahisi. Okay. Haya, kawe labda kana dakika 5. Tumeshamaliza. Sasa unawekaje hii background tumesha select. Hapo unaingia kwenye pameandikwa pip hapa. Pia kuna kalama ka window hapa pip. Unaingia hapa ndo unaenda kuchukua video unaotaka uiweke sasa. Sasa kwa nini nikatalia? Inakwambia no photo au video kwa sababu huku niliselect. Unakuja hapa juu recent, vitu ambavyo vimeingia karibuni. Video yangu ndio hii hapa.
Naibonyeza, unakaona kakalama kako hapa, unapiga full. Ukishapiga full, unakuja sehemu hii hapa imeandikwa chroma. Ukishaingia kwenye sehemu ya chroma namna hii, umeona hivyo, basi unatoa background hata kama haijatoka sana. Ukishatoa kidogo hivi, unakuja hapa chini ndo unaanza kukazia sasa, unatoa mwenye background, inakuwa tu rahisi. Kwa mfano umekazia hii, unatoa, alafu unajaribu kuiplay.
Haleluya, mtu wa Mungu, mahali popote unaponisikiliza, nikusalimu kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti.
Kwa nadhani tayari tumeshatoa background zetu, lakini kama ni clip ndefu basi utarefusha background ya kwanza. Cha kwanza kabisa hii background inabidi iwe ndefu sana. Kwa mfano unaweza ukaweka labda video yako ina dakika 20 alafu background imeseti ina dakika 2. Unajikuta video yako kama utakuwa makini inaishia njiani. Kwa hiyo hapo kikubwa ni kurefusha background iende mbali. Itakapokuwa imeisha video yako, kwa mfano mimi ka video kangu kana sekunde kameisha hapa, nakata. Nisha kuelekeza hatua ya kukata, unakata hapo, tunafuta. Unaweza ukafuta kimakosa. Ukifuta kimakosa unarudi hapa nyuma, kuna mshale, hii mishale ya nimekata, lakini kama nimekata kwa bahati mbaya naweza nikarudi one step nyuma. Kwa hivyo.
Haleluya, mtu wa Mungu, mahali popote unaponisikiliza.
Yes. Kwa tumeshatoa background, ni simple tu and clear kama hivi. Kitu kingine ni nini? Kubalance clip nani yako, kubalance huyu mtu ambaye tumemweka, tuje hapa. Huyu mtu ambaye tumemweka unaweza ukamkuza, labda hajakaa katikati, ukamweka katikati, au nataka sogee pembeni, labda kuna kitu fulani nataka kukiweka upande wa hapa, basi uta adjust wewe mwenyewe namna utakavyotaka. Lakini kuwa makini usije ukapandisha afu chini kaonekana huyu mtu ameelea, utakuwa umedanganya alafu umeshindwa kufake huo udanganyifu wako ulio udanganya.
Nikusalimu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai.
Nadhani hapo kwa hatua ya mwanzo utakuwa umeshanielewa. Okay, tumalize kwa kuandika maneno. Tunataka kichwa cha somo, unaingia kwenye text. Text labda niseme nini? Somo la leo. Nataka likae wapi? Kama ni pembeni, kama ni chini, kuja mimi likae hapa. Sasa sitaki yakae hivi maandishi. Unaingia hapa kwenye herufi, kwenye font, una change yaweje. Nadhani umeshanielewa. Unaingia kwenye background. Hapa ni namna unataka yakae kwa rangi gani. Background ya hayo maneno yakaeje. Kuna madoido ya kutosha, ni wewe tu. Somo la leo. Cha kuzingatia hapa, kuwa makini. Rangi ya kabla ya hapa kwenye rangi, kati ya rangi ya background au mahali ulipo na aina maneno ya ulivyoyaweka, kisha kidogo yanakaa katika muonekano utakao kuwa umeeleweka. Mfano na kama hivi, rangi ya maandishi hayafanani na eneo yalivyo, kama hivi nyeusi haisomeki, kwa utaangalia mwenyewe ni rangi gani ukiweka itakuwa imesomeka vizuri. Kwa mfano haka kanjano fulani kakung'aa kanaonekana. Somo la leo tumeshaiweka. Haya, sasa tunataka yaweje, yawe full au yaishie njiani? Maana yake unaweza ukaweka maneno, nikianza tu
Haleluya, mtu wa Mungu,
yakaishia hapa,
Haleluya, mtu wa Mungu, mahali popote
yakatoka au yakawa full. Kwa ni wewe tu, kama unataka yawe full mwanzo mwisho wa klipu ni wewe tu unayaseti. Nadhani kifupi ni hivyo, vitu vingine utajiongeza mwenyewe. Kutumia application hizi sio kusomea, ni utundu wako tu. Hata nikielekeza maelezo mengi, lakini utakuwa professional pale utakapokuwa unajiongeza wewe mwenyewe. Mimi nakupa tu mwanga namna. Kwa nini hapa nachezesha haichezi? Kwa sababu nimeshatoka, siko hapa. Kwa nikiingia hapa na click clip ndo naanza edit. Nikishapiga tick Hapo haiwezi kucheza tena, maana nimeshasimamisha. Kwa kama nataka kuna sehemu nimeset vibaya, ingia hapa ulipowekea, click hiyo clip unayotaka kuichezesha, ichezeshe, au nataka kuiedit.
Haleluya, mtu wa Mungu mahali.
Yes, nadhani hapo nimeeleweka. Sidhani kama kuna kingine ambacho kitakuwa bado. Kama kuna kingine kitakuwa bado, utaweka comment, utaweka comment. Kuna vitu twingi, ni wewe utakavyokuwa umeamua kuichezesha chezesha, na ni wewe utakavyokuwa umetaka. Tupeane muda, tupeane muda. Basi application ina vitu vingi, nimekwambia vyote hivi vinafanya kazi, lakini itategemea wewe unataka ifanye kitu gani. Okay, kuna kitu hapa kamsingi kapo hapa pia kurotate, kugeuza picha ikaeje ikaeje. Haya, kuna kipengele fulani hapa nimekaacha kamuhimu sana, aka hapa kameandikwa converse, converse, converse. Aka hapa hiyo video, kwa mfano video ya kulala ni 16:9 ya kulala ambayo unapostiwa YouTube. Kuna hii ya TikTok ya kusimama inakuwa 19:16 kama hii. Hii ni ya TikTok. Sasa kama uliseti, kama ulishoot kwa kusimama, lazima unapokuja kuedit hapa hakikisha. Okay, ngoja tuende haraka haraka hapa nichukue mfano hivi. Shoot kabisa. Hii ni video ya kusimama, sijalaza simu. Kama atakuwa nime alafu nataka hii nipeleke kwenye KineMaster, kwenye InShot ni edit
Hivi.
Okay, na share kwenye InShot. Usimuona kama hivi. Hii video nimeshoot kwa kusimama, alafu nakuta mtu anakuja kuedit amelaza, ameweka kwenye converse hapa, ameweka kwenye hii 16:9 video ya YouTube ya kulala. Kwa lazima uingie hapa uchange ikae hivi. Kama hivi. Ikae kwa mfumo kama huu. Nadhani nimeeleweka. Maana kuna tofauti kati ya 16:9 na 9:16. Kama ni ya TikTok basi lazima ulishoot ya kusimama, edit kwa kusimama. Ulishoot ya ulilaza simu wakati una shoot, laza simu wakati una edit. Ukilaza, ukisimamisha video, ukilaza simu wakati una shoot, alafu kaja ku editia hapa unakuwa umepotea. Lakini kama pia ulishoot video ya kusimama, simu yako ulisimamisha, unapokuja kuedit ukaedit ya kulala, bado unakuwa umefeli, mabackground yanakuwa meusi, hayaleti maana, inakuwa bado uko sawa na yako. Kwa hiyo nenda kama video ilivyoshutiwa. Inapatikana wapi? Kwenye Converse hapa. Kwa makini hapa. Nimemaliza. Kwa hiyo
Haleluya.
Nadhani nimemaliza. Tunakuja kama kawaida kusave, na save nataka iwe ngapi? 360 kwa sababu nataka ni save MB. MB ikiwa full HD ni 25, lakini pia unaweza ukasave hadi 2K, hadi 4K, lakini MB itakuwa inachukua nyingi sana. 360 kwa refresh rate ya 24 MB 3. Nabonyeza hapo save. Ya, imeshamaliza.
Haleluya, mtu wa Mungu mahali popote.
Nadhani kwa leo nitaishia hapa kwenye darasa la kutumia InShot, lakini kama kuna sehemu nataka nikuelekeze au kuna sehemu labda uliona kuna clip fulani nimeshoot, kuna kitu kapo unataka ujue nilikawekea wapi, basi nitakuelekeza. Neema Kristo iwe pamoja nawe, wakati mwema. Amen.